Kiongozi wa upinzani Raila Odinga amewataka wakuu wa chama cha ODM kuweka kila juhudi ili kuimarisha Pwani kama ngome ya chama hicho. Odinga alisema hayo kwenye mkutano wake na wajumbe wa ODM kutoka ukanda wa Pwani, akisema kwamba ODM inalenga kuwabandua wanasiasa kutoka vyama vingine na kuhakikisha kwamba viti vyote kutoka kwa ugavana hadi madiwani vimenyakuliwa na chungwa katika uchaguzi wa mwaka 2027. Huyu hapa ni Kevin Mutai na taarifa hiyo kutoka Mombasani.
Kongamano hili la wajumbe wa ODM kutoka kaunti 6 za Pwani liliandaliwa Mombasa, wakuu wa chama wakiongozwa na Raila Odinga wakinadi mikakati za kuongeza makali chamani na hata umaarufu zaidi eneo la Pwani wanakosema ni ngome ya chungwa.
Haya,
Odinga anasema nia yake sasa ni kuhakikisha kwamba chama cha ODM kimenyamazisha vyama vingine katika uchaguzi wa mwaka 2027 ikiwemo hata katika kinyang'anyiro cha urais.
Pwani inajulikana kama ODM zone. Nataka ibaki namna hiyo. Uchaguzi uliopita tuliona madoadoa, madoadoa yaanza kuingia katika chama chetu. Tumeona kule Kwale madoadoa yanaingia, hapo Kilifi vile vile madoadoa yameingia kidogo, Mombasa madoadoa kidogo, lakini si sana. Tana River na Lamu namna hiyo, hata Taita Taveta. Nataka mfagie hiyo madoadoa.
We have never left or departed from our vision to seize state power. That you must know. And one of the ways of seizing state power is to empower our people to know that the ballot is important in seizing state power.
Wanasisitiza kwamba ODM haijajiunga na serikali ya Kenya Kwanza, wakitaka ripoti iliyobuniwa na kamati ya NADCO itekelezwe mara moja licha ya madai ya pingamizi kutoka kwa wanasiasa ndani ya mrengo huo wa serikali.
ODM has not entered the government. There is no contract that you've signed with Kenya Kwanza. You've not signed an agreement.
Hatuko kwa serikali yoyote ile. Tumefanya ni kwamba wale ndugu zetu ambao ni watano tulipeana katika serikali ya Kenya Kwanza kusaidia serikali ile kuwa hai.
If you want to know the truth of what ODM stands for, that this country is bigger than anyone else. When the country was on the verge of burning, we put everything else aside and we said Kenya first.
Odinga anasema amechukua likizo kisiasa kushughulikia kampeni yake wenyekiti wa AUC, ila tu bado atasalia kuwa kiongozi wa ODM. Chama hicho sasa kitashikiliwa na viongozi wapya ambao wameapa kuimarisha chama.
Na mimi bado ni kiongozi wenu. Sijatoka, siendi mahali. Niko tu. Mimi natembea tu kidogo namna hii, naenda kando kupumua kidogo.
Sisi baba akitoka hapa, foot soldiers ambao wanawaacha hapa wajenge mambo ya chama ni wewe na mimi.
Tuna identity yetu na tuna ideology yetu. Kuna maswala ambayo chama chetu kinasimamia. Hizi rangi ambazo tumevaa ndio identity yetu. Mimi sina tamaa ya kuvaa rangi nyingine yoyote.
Wamewataka wapwani kujisajilisha chamani na kushiriki katika uchaguzi wa ODM utakaofanyika mwezi ujao, huku akimshinikiza Rais Ruto kuwateua maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.
Na mtazamaji.